E bwana, inakuwaje? Mimi naitwa Namisi Mswahili ya super producer, super director and of course nyuma ya mic ya super presenter, na ukiniona kila mara of course courtesy of Play Master. Yeah, we say win big, win easy. Na hapa nipo mandhari fulani amazing, na ukiniona na mwamba fulani huyu ambaye pia atakuja kujiintroduce kwenu. Of course brand management ina mambo mengi sana. Leo tuna story kuhusiana na the biggest fight ambayo inafanyika hivi karibuni April 4th ambayo itakuwa inashabikiwa sana ama imeanza kushabikiwa sana. Ukiingia kwenye mitandao is Majembe versus Mbavu Destroyer, na ukimwona huyu ni mmoja wapo wa watu ambao wamehusika nyuma ya hiyo. Kwa hiyo kaka, jitambulishe tu kwa washikaji wajue wewe ni nani.
Mi naitwa Presenter Liroy.
Ndio.
Presenter working under Tumbili TV. Alafu pia manager. Nimepiga kazi ya manager pia for some time now na wasanii, alafu pia na currently nilikuwa napiga na Mbavu Destroyer kama manager.
Yes. Au sio?
Yeah.
Naam, hapo hapo kwa Mbavu Destroyer, kwa sababu ni mwamba fulani ambaye anategemewa kwamba atakuwa anashiriki fight April 4th. Unasema una habari zake ambayo ni exclusive, ungependa washikaji wajue kumuhusu. Kwanza yeye mwenyewe yuko poa, ameongea last time, pengine ameongea ni lini?
Last time tumeongea ni jana asubuhi.
Yes.
Jana asubuhi ndio tumepiga naye story kidogo tu. Lakini pia ikakuwa na maissue kadhaa kadhaa. Nimepiga naye kazi for like 2 weeks now, ama one week, 2 weeks nadhani, sababu nadhani hii stuff imeanza like 2 weeks ago, right? So me apparently nilienda kupiga interview naye as Tumbili TV that time. Nikaenda nikapiga na kijana story, nikapata kijana yuko very helpless, unacheki. So I remember that time alikuwa amepigwa tu interview na mtu mmoja, Jackie Ogaga. So mi ndo nikawa wa pili napiga naye story. So wakati tunapiga story, jamaa akawa like, "I'm just lonely." So nikauliza, "Bro, unawaka aje? Like, do you even have management or team behind you wanapiga hii kazi?" Akasema, "Da, mi sina kazi, sina jamaa yoyote mwenye ananishikilia, yani kila kitu ni mimi, simu yeye, nini akihitajika pahali yeye." Akasema, "Lakini bro, si unisaidie mwenyewe tu." Alafu pia mamake mzazi alikuwepo, akasema, mamake akasema, "Saidia kijana wangu." So mi nikamwambia sitakujibu saizi, acha niende nilale kidogo, alafu niamke kesho nitakujibu. So wakati nimetoka huku nikapigia kwanza mshikaji wangu wa kwanza Tumbili. Kauliza Tumbili, kuna hivi na hivi, kuna boys anataka nimsaidie, wewe unaona aje? Tumbili akaniambia, "Ah, mshikilie mkono." So the following day tukakutana naye, nikampigia, tukaenda nikapatana naye Dandora, tukazungumza. Nikamwambia, "Bro, mi nataka nikushikilie, hata sitaki any terms na wewe, unacheki, mi nataka tu nikupush na pia nikuprotect, kwa sababu unajua ukiendelea kwa brand kuna watu wengi sana wata come through, na wengine pia wanakuja tu kumanipulate, mwingine anakuja kwa sababu amesikia kuna mita." So ule jamaa tukaanza naye process kupiga naye kazi, tukapiga naye kazi, nikachukua social media handles zake pale, nikachange majina yenye ilikuwa jina original, cause pia alikuwa anajiita kwingine Nifi. So Nifi.
Alikuwa anajitaje?
So I had to change the names to Mbavu Destroyer, cause hiyo sasa ndio jina ilikuwa inapanda sana.
Hiyo ndio brand sasa.
Kulikuwa napandwa na jina mbili, Weka Mawe na Mbavu Destroyer. So tukasema acha tuende na Mbavu Destroyer, ndio tukachange change.
Kwa hiyo unasema jina lenyewe la Mbavu Destroyer ndio umembatiza Dilama.
Niliona tu kwa mtandao kuna watu walianza kuita hivyo. Watu wengine wakaanza kusema, "Ah, Mbavu Destroyer, Mbavu," kwa sababu alikuwa anaongea tu mambo na mbavu, mbavu, mbavu. So I don't know who came with it. Lakini sasa tukasema twende nalo, tuvuke na hiyo Mbavu Destroyer. Yeah.
Sasa umework na Mbavu Destroyer kwa muda gani, lakini pengine watu wajue?
Maybe one week with some days. Nimepiga naye cause so far ni I think imemaliza tu 2 weeks hii stuff kuongelewa mtandaoni sana sana. So tumepiga naye, tukaanza movement. Unajua sasa wakati nimechange number, sasa namba yangu ndio ina read kama manager pale. So nilikuwa napiga na watu wengi, ijakuwa rahisi by the way hizo one week, sababu kuna wale founders wenye wanajiita mafounder wa hii stuff.
Unasema cartels wako vibao.
Hey, hawa jamaa wamenipigia, wengine wamenitishia maisha wengi.
Yes.
Wengi wamenitishia maisha. "Hey, Liroy, wewe kwani wewe ni nani? Wewe ndio ulianzisha hii stuff. Sisi tuko how to consult." Na mimi
Hao ni jamaa wa boxing ama watu ambao walikuwa karibu na Mbavu Destroyer mwanzoni?
Ni majamaa wa boxing wanafanya boxing kama hiyo tu. Unajua apparently kulikuwa na boxing ya Majembe na Alfayo. So kuna majamaa walikuwa wanazunguka hiyo stuff. So hao jamaa walikuwa wanapiga simu wanataka ku own ile stuff. So wakati wamekam wakapata Mbavu ako na manager. So nikaambia Mbavu, simu yoyote yenye unapigiwa acha mimi ni handle. Mimi nitakuprotect that way. So nimeprotect boys cause unajua hata before nimpate kuna jamaa pia alimpigia ati nakutumanishia coach kutoka Kisumu, lakini uhost huyo coach. Na ukiangalia Mbavu mwenyewe penye anaishi ja hata huwezi host msee. Sababu I don't know, ni jamaa fulani tu alipiga simu from nowhere.
Huyo jamaa nani?
Akasema ati mimi ndio manager wako na kutumanishia coach kutoka Kisumu. Kaambia Mbavu, hizi ni vipindi tu za town, mtu anataka kudandia kitu.
Sasa unasema kwa hizi issues zote ambazo zimetokea kwamba kuna hiyo kutafutwa ama kufuatwa kwa sababu ya issue ambayo inakuja, watu wanataka ku take over the game, wamekutishia maisha, wamesema ndio unasema sasa imefikia hatua unataka kuachana na Mbavu Destroyer kama manager yake. One week unaachana naye, huoni kama una give up mapema sana?
Si hata hao jamaa ndo wamefanya mimi naachana. So story iko hivi.
Okay.
So wakati tumeanza kumove na Mbavu, hii stuff ikaendelea kuwa big. Unajua in fact mimi nasema mtu amehype hii game sana ni Mbavu. Yeye ndiye amehype hii game sana. So Mbavu alipoendelea kuhype na hype na hype, watu wakajitokeza kidogo, nikaona Mosiria pia pale ametweet eti anataka ku sponsor Mbavu kupata trainer na gym. So wakati mimi niliona ile deal kama manager nikasema da, hii deal iko poa hii, sababu itaniondokea labda kwenda kusema nitafute do tuwekeze kwa trainer, tulipie Mbavu, vitu kama hizo. So nani alipotweet nikaanza nikamtafuta nani Mosiria, lakini sikumpata. So kuna jamaa fulani akamtumia namba ya Mbavu. I think huyo jamaa ni Green Army, anajiita Green Army I think so. So akamtumia namba ya Mbavu, Mosiria akapiga the following day, mimi nikachukua kuzungumza naye. Alimpigia Mbavu usiku saa 7, Mbavu akamwambia ongea na manager wangu. So ndio tukapangana na Mosiria, tukaenda train kwa gym kupatana na coach. So issues zilianzia sasa hapo hapo kwa Mosiria, mimi, coach. So si hiyo siku tukaenda na Mosiria akapiga content yake. Unajua Mosiria pia ni content creator tu mwisho wa siku. So akapiga content yake pale, akatoa shati pale akawaonesha six packs. Tukafurahi, ikaenda kwa mtandao, ikavuka. Unajua mwisho wa siku ile jamaa akiona imevuka ako sawa tu.
Kumaanisha yeye alikuja hapo for clout.
Alipiga clout yake na still pia alikuwa anakam kusponsor ile kitu alisema ana sponsor. So hiyo siku akatuambia wacha tufanye aje, tutafutie boys nyumba, sababu ile gym iko Kilimani. Akasema tumtafutie nyumba karibu huku. Nikasema sawa, bora tu terms zetu zikuwe sawa. So tukaongea, ikafika usiku, Mosiria akatoka hapo, akatuwekea hata do. Akatuwekea do fulani hapo kama fare. Tukasema sawa, sisi tukaondoka. Akasema kesho tukutane saa ngapi? Saa 4 huku kwa gym. So hiyo siku tulipokutana ilikuwa saa Monday yenye tunaenda kwa Obinna pia. So asubuhi tukafika huku, Mosiria akaongea na kochare pale kando. Baadaye akaniita kama manager akaniambia njoo, nimeongea na coach hivi na hivi na hivi, lakini mimi nimeona coach hii game nimeambia coach in case hii game ambavyo ashinde tutampea so mbili, 200K. So ile kitu mimi sikupenda kwa sababu why should I pay you 200,000 yetu umesema una sponsor hii stuff, unagharamikia coach na trainer na gym.
Mosiria anasema anataka 200K in case akishinda.
Ati in case Mbavu ashinde au yule coach apewe 200,000.
Oh.
Whereby mimi ukiniuliza nilikuwa naona this way, since umemlipa huyu coach na umelipa gym, ni sisi tunafaa tu kusema kwa hiari yetu coach kula hii. Kama hata ni 100K tumpee 100K ndio hii. Kama ni 50K tumpee 50K ndio hii.
In short, kwa kuelewa tu ni kwamba Mosiria amekuja in the name of kwamba ana sponsor coach na gym, lakini bado anataka nyinyi kama Mbavu Destroyer team muweze kumlipa coach.
Yes. Yes. Yeah, tulipe coach. Whereby mimi nikaona hii haiwezi. Ni mimi ndo nafaa nikae na Mbavu chini na management yetu tuseme coach ametusaidia tumewin. So coach, so uchukue hii 100K ama coach chukua hii 200K ama chukua hii 50K as appreciation, kwa sababu pia pale ukiangalia tu deep kabisa, huyu jamaa akishinda, kama kuna mtu mmoja atakuwa ameunda brand sana ni coach. Wase wengi watataka kujua nani alitrain huyu jamaa kwa hii period kidogo, especially unajua Mbavu ndio underdog pale.
Watu wengi wanasema haja train, wakaona zile ngumi zake wakasema da, jamaa haja train, huyu hajui.
Wakasema ana miss bag.
Watu wakasema haja train. So akishinda, niambie vile huyo kocha atakuwa ameunda sifa. Atakuwa ameunda sifa kubwa na atakuwa amejiundia brand, jina itakuwa imeenda na most probably atapata pia clients wengi. So pia pale ni kujengana, ni win to win situation, unaona? Yeah.
Mosiria yeye ana gain nini kwa hii mix yote?
Yeye alikuwa anasema again anything. Sasa issue yetu ilianzia hapo 200K. So hiyo jioni ndio tukaenda kwa Obinna. After tumepiga interview pale kwa Obinna, tumepiga interview safi. Kutoka sasa baadaye Obinna kaniita, mimi na Mbavu na PA wa Mbavu Joel. So tukaketi pale tukaamua. So Obinna akaniuliza, na by the way terms zenu na Mosiria ni gani? So si mimi kama manager nikamwambia, kaambia Obinna, Mosiria aliniambia leo in case tukiwin tupe coach 200K. Yeye amwambia coach hivyo atapewa 200K. Sasa hapo Obinna ni kama ilimuuma, lakini Obinna hakuniambia. Obinna yeye akarudi ndani kupiga interview yake na Mziza Family. So kwenye hiyo Mziza Family ndio Obinna akasema niko na beef na nani? Niko na beef na huyo Mosiria. So ile video ikaenda. Nikiwa tu hapo naona Mosiria ananitumia video. Ameandika hii ni nini? Hiyo nitakuwa nakuonesha. Akauliza hii ni nini?
Ndio.
Nikasema nini kwani? Sikumjibu. Akapiga simu. Alipopiga simu nikasema da, sababu amepiga simu acha nichukue. Nikachukua, akaniuliza mbona mnaniharibia jina? Nikasema sijakuharibia jina. So
Umesema tu ukweli.
bahati mbaya simu yangu ikazimika. So tukaingia kwenye Uber, mimi Mbavu na PA wake. Tukiwa kwenye Uber akapigia PA wa Mbavu. Akauliza ni nini hiyo mmesema, nasikia mmesema ati mimi nilisema hivi na hivi. Nikaambia PA jifanye hatuyuko pamoja. Wewe mwambie umeenda home, kila mtu ameenda zake. Pia akamwambia mimi sijaona, acha nione. Pia akakata simu, akapigia Mbavu. Kumbuka tuko wote pamoja kwa gari. Kwanza tulikuwa tumeketi nyuma mimi na Mbavu. Akauliza Mbavu nini hiyo? Kaambia Mbavu cheza ruka hiyo story. Isionekane unajua, sema manager ndiye anajua. Kwa sasa lazima ni protect client wangu mwisho wa siku. So mimi nikasema da. Akaongea hapo akasema, Mbavu akamwambia kama amesema hivyo ukweli amenikosea pia mimi sana. Kumbuka hiyo ni mimi ndio nimemwambia ongee hivyo. So tukaachana hiyo siku, tukatoka hapo tukaondoka, kila msee akaenda zake. So hiyo usiku ndio issue zote zilitoka. So kitu yenye nilifanya nadhani makosa pia hiyo siku, nikapea Mbavu ile simu yake. Kwa kumbuka mimi ndio nilikuwa na operate ile simu. Nikampea simu yake na namba yake, akaondoka jamaa akaenda kwao. Hiyo siku akasema anaenda kulala kwa mamake pale Mbotela. Akasema sawa, cause ilikuwa aende na Joel PA wake alale kwa Joel. Cause tulikuwa tumepanga aishi kwanza na sisi kwa sababu ya hiyo mambo na kwenda gym nini nini, nikimtafutia nyumba.
Ukimtafutia nyumba, that is. Eh?
So tukaketi hiyo usiku. Sasa hiyo usiku kufika saa 8, cause mimi pia ulala late sana. Saa 8 usiku kitu ikaniambia ingia TikTok. Mimi kuingia TikTok, page ya kwanza inakuja ni Mbavu. Kuangalia hivi, kuscroll, kuvuruta nini screen hivi, naona namba yangu imetolewa kwenye bio, amerudisha namba yake. Nikasema acha niangalie basi Facebook pia. Kuangalia pia hiyo imetolewa. Nikashangaa kwani nini? Nikatuma kwa group, nikauliza pia kwani nini inaendelea huku? Pia akaniambia hata mimi sijui. Akasema acha tupatane asubuhi, kwa sasa asubuhi jana ndio tulikuwa na interview na Massawe Japanni, na tulikuwa na interview Y254, alafu tulikuwa na deal fulani ya Kisii, na tulikuwa bado na deal fulani ya Phone Palace I think. So hizo zote ilikuwa ratiba ya jana. So si mimi nikaamka kama kawaida tu nikaenda town. Kapigia boys wangu, pia uko wapi? Na kam pia akafika. Mbavu uko wapi? Nimekimbia Dandora kuchukua gloves. After 1 hour tena, Mbavu uko wapi? Niko kwa njia. After another, Mbavu uko wapi? Niko study. Nikajua hapa kuna kitu iliendelea. So
Kwa hiyo hadi sasa mjakutana Mbavu Destroyer kulainisha chochote?
Hatujapatana. Sababu akaanza sasa kuni blue tick. So kwenye akili yangu kitu yenye nilijua ni kama they had a conversation with Mosiria usiku huo tulipoachana, sababu niliachia Mbavu simu. So they had maybe a conversation, wakaongea wakaongea. So the boy is very easily to be manipulated, by the way. Mbavu ako very easy, anasikiza watu wengi sana. In fact mimi nimemprotect ile level ya namnyang'anya simu asibonge na kila msee, kuprotect hii brand yake, because unajua pia Kenya utatrend leo na wakuharibia in the next few minutes na iende. So boys wangu tu nikaboeka. Saa hizo tumetoka kwa Obinna, Obinna alimpea 10K.
Hii 10K tulipofika kwa gari, Mbavu akatoa 3K akanipea, akatoa another 3K anapea PA. Nikasema hapana, wafanyangi hivyo. Nikamwambia Mbavu, leta hizi do. Chukua hii 2K, nikapea Mbavu 2K kwa 10K. Nikamwambia hii 1K pea madhe. Alafu hii 1K kaa nayo. Alafu vile unataka kutupea hii do ingine, inipee tu 1000, pea ubo hii 1000. So imebaki pesa ngapi? Imebaki 6K, right? Hiyo 1000 nyingine tukatumia kama fare ya hiyo Uber. Nikamwambia hii 5K acha nibaki nayo. Kesho unahitaji shorts, unahitaji viatu, unahitaji vest. Tukikutana tao tubuy hizi stuffs ili ukianzanga training the following day. Kwa sasa mimi nilikuwa nimeachana na mambo na yule coach mwingine. Nikaongea na jamaa fulani au tukatafutiwa coach mwingine pia professional sana.
Kwa hiyo hapo ndio nilikuwa nauliza sasa Mbavu Destroyer ako na coach mwingine.
Hapana, ako na yule sasa. Sasa sina kupia story vile ilienda.
Okay.
So jamaa walipokutana hivyo wakapia ni kama kidogo hivi kufika saa 6, saa 6 bado niko town bro. Na ngoja Mbavu, Masawe Japani anapiga masimu, mko wapi? Y254 wameanza kutupigia, nashindwa nitasema nini. Nikaboeka, nikapanda, nikachukua Uber, nikaenda paka kwa kina Mbavu. Kufika huku nikapata kifuli imepigwa. Mimi kuangalia kwa simu naona update picha, amepiga picha yeye, Mosiria na mamake, babake.
Unasema Mosiria amevuta hadi familia.
Yote ilibeba paka Mosiria alibeba paka familia, akaninyang'anya paka familia ya Mbavu. So si bro, mimi nikasema da, ni sawa tu. Nikaambia Mbavu,
Pengine nikuulize swali, mkianza kuwa kina Mbavu mlikuwa na agreement ya kwamba mtafanya for how long ama ilikuwa ni word of mouth tu?
unajua mimi nilitoka niliangalia Mbavu kama boys wangu. Alafu nikaangalia Mbavu ni msana toka karibu mtaa wangu home. Alafu ya pili pia nikaangalia ile vile ako helpless. Nikaambia Mbavu, mimi sitaki hata bob yako. Nataka tu nikuprotect mpaka siku yenye utaona tukae chini maybe to have agreement. Unacheki? Sikutaka ati maybe nipate do zake anipe percentage fulani kwa do zake cause mwisho wa siku mimi napata mshahara pahali fulani. So hiyo ni do yake. Alafu pia ukiangalia zile plans za Mbavu, 1 million bro haiwezi jenga 4 bedroom. Na Mbavu amekuwa akisema anajenga 4 bedroom ya madhe, haiwezi. So mimi nikasema kama hii 1 million haiwezi jenga 4 bedroom, sasa atanipea nini kwa hizi do? Nothing bro.
Okay.
So si mimi nikasema da, acha tu ikue, acha tu niachie boys wangu, akipata do zake aende ajengee madhe. Mimi hata mimi nitafurahi nikiona amejengea madhe, amemtoa kwa block. Alafu pia yeye asirudi Dandora. Lakini akijenga 4 bedroom hata atarudi bado tena Dandora tu, kwa sababu hatakuwa na kitu, si ndio?
Saa swali la mwisho pengine tukimalizia, kwa sababu muda nao unakwenda. Hii story vile ambayo iko sasa ni kwamba umeacha kabisa kuwa manager wake.
Yeah.
Unafikiri issue ni gani? Tatizo ni Mbavu mwenyewe ndio haeleweki ama ni watu ambao wanamzunguka ama ni Mosiria?
Ni Mbavu ni watu ni Mosiria of course, nadhani ni yeye kwa sababu yeye ndiye aliingia kwa hii story yote. Sababu pia hakuna vile alibonga kuniuliza na muharibia jina, alafu the following day naona Mbavu ana hang na yeye. Si hiyo ni direct ni contact to these people had conversation. Akaamua kuza akipiga simu tukiwa kwa gari, alisema kitu fulani, unajua hakujua tuko pamoja, ati mbona manager kuna mdomo hivyo? Mbona ananiharibia jina? Mimi nilimtext Mosiria, nilimuonesha hapa hadi naweza watumia. Nikatext Mosiria nikamwambia Mosiria, mimi niliulizwa terms ni gani? I said what you told me. Unacheki? Na nikamwambia mimi usinipigie simu sababu mimi ndio manager na nimeamua ni hivyo na sita work na vile conditions zako zinasema, acha tu ni work na huyu boys afikie ile malengo yake. So what I did yesterday, nilipoona Mbavu ni kama tutasumbuana, nikatoa zile 5K zake. Unajua Mbavu alisema nini akiambia Omosh, PA Obina? After sasa nimempigia chukui na nikapigia PA Obina amemuongelesha. Mbavu alisema hivi, tunajua hata jana nilienda kwa nyumba ile 10K nilifika tu na 2K. Sasa nashangaa Mbavu ni nini unasema? Nikachukua ile 5K nikaweka kwa simu nikamsukumia. Nikatumia Mbavu hadi hata nitawapea nini ndio mdisplay ionekane pesa yake ilirudi. So nikamtumia do zake, nikamwambia Mbavu do zako ndo hizo. Kama umeona huyo ndo best, mimi nakuishia best, we ng'ang'ana tu na ile lengo lako ulikuwa unataka kutoa madhe wapi kwa block. So in short, Liroy si work tena na Mbavu. Zile brands bado zinanipigia simu, si work na Mbavu tena. Saizi wapigie Mbavu direct ama wapigie Mosiria.
Ama Mosiria. Na namba yake ambavyo ndio iko kwa social media unavyosema.
Yeah, saizi naona tu yangu hajatoa kwa Instagram, ni kama vile hajaona. Lakini kwa Facebook na TikTok alitoa. So Kama mtu anataka kubonga na Mbavu saizi, watu wa interviews, brands wabonge na Mbavu direct.
What is your take on this environment yote ambayo mnamweka, ambaye ni huyo ni player ambaye anafaa kucheza hiyo mechi ambayo inakuja, na hii environment tayari mshaanza kumtengenezea kwamba kuna issues tena hapa na hapa, management na nini, ita affect aje game yake in the long run?
Itakuwa tu affected in case mwenyewe ata allow to be affected, cause hizi vitu zote mwisho wa siku yeye ndio bosi.
Okay.
Mbavu ndio bosi. Kitu yenye hata amua ndo itamsaidia. So saizi kama hataweka akili yake training, ajue Majembe pia na train. Majembe kwanza na train asubuhi na usiku, ujue hivyo. So akilaza tu atafanyiwa tu kama Alfayo, lakini akitrain vizuri atatoka na kitu pale ndani. Yeah, cause pia kuna possibility ya kuwin. Mbavu ako na determination. Yule jamaa ako na bidii number one. Hiyo ndo nampendea, bidii ya kumaliza hii stuff.
Ndio.
Yeah.
Naam, nimeambiwa kwamba umepewa dili moto kule kwa Majembe kwa sababu hizi ni two teams, ndio maana umeamua kuvuka hiyo side nyingine kujaribu nafasi ya huko. Na cha pili pia anasema kwamba vile Mbavu anasema kwamba atajiua iwapo atapigwa. Umeona uondoke hiyo story mapema. Kwa hiyo mawili utulainishie mambo yako vipi, Liroy?
Unajua Majembe pia boys wangu,
Yes. Na unaenda huko kweli?
asiendi huku. Sijaenda kwa Majembe, siendi kwa mtu yoyote. Saizi
Unajua wote hawa watoto wa Tumbili na umesema umetaja Tumbili mahali.
sisi saizi ni mafans, mimi, Tumbili, wengine sisi ni mafans.
Okay.
Mtu atawin a win.
Okay.
Yeah, hatuwezi vuka, hatuwezi vuka. Saizi ukiniona na Mbavu jua nimeenda na nani na Majembe tunapiga interview.
Ni interview tu.
Ni interview tu.
Au sio?
Labda nimeendea pia maokoto kama iko, unajua. Lakini kuambiwa maybe kutoka kwa Majembe, in fact mimi sijai kuwa na direct contact na Majembe. Tumekutana once by the way, once, yeah.
Okay. Na hilo la kujiua unaliongeleaje hilo?
Unajua
Unafikiri ilikuwa strategy poa kwa sababu wewe ndio manager na alienda akasema hivyo kwa interview kwamba atajiua wakati
hiyo nilikasirika naye, nikamwambia siwahi sema hivyo sababu unajua mambo ya kujiua ni vitu serious bro. What if apigwe na atoke huko akufe? So unajua pia maneno ya kinywa chako yana nguvu sana, unajua. Ujikute tu jamaa amejiang pale Dandora. Alafu mimi kama manager mwenye nilikuwa manager sintaulizwa mbona huku mkataza. So kuwe pia kina maneno anasema, unajua hii ni game tu. Mwisho wa siku kuna loser na winner. Na pia aki lose ako na 1M bro. Aki lose win kuna 1M inamngoja Mbavu saizi.
Of course Mbavu Destroyer alisema is doing this for the mother. Neno moja la mwisho kwa Mosiria tukimaliza, kama manager ambaye alikuwepo kwa Mbavu Destroyer.
Mimi hata sijui naweza mwambia nini, lakini unajua Mosiria ni content creator, endelee tu na content.
Anakusikiza uje. Okay.
Alafu pia vile ameamua kushikilia Mbavu, amshikilie kabisa, asimwachilie. Unajua shida yake ni moja, mtu akitrenda anavuka naye, ukirudi aki reduce hivi anamwachilia. So I hope tu atamshikilia mpaka mwisho, a win as win. Alafu pia Mbavu akuwe keen, kama wataandikisha na contract atafuta hata wakili, cause mimi nilikuwa nimemtafutia wakili mwenye at least atasoma zile contract zake before ikuwe signed. Yeah.
Liroy mwenyewe alikuwa manager huyu wa Mbavu Destroyer. Of course the game is coming up on 4th of April na kila stake iko imewekwa hapo. Kila mtu anaangalia nani atashinda hii mechi ya boxing ambayo inafanyika 4th of April. Tutakuwa nafuatilia hizi story zote na umesikia mambo mengi tu ambayo yanaendelea ama players wakiendelea ku train. Mimi naitwa Namisi Mswahili, unaitazama ni PMTV of course, na nipiga support kwa kusubscribe, follow us on social media at pmtv_ke on all platforms, utakuwa unanipata pale. Mimi naitwa Namisi Mswahili, hadi wakati mwingine, kwa heri.